Kaisema mama mmoja, mzazi mwenyewe anamtuma mtoto wake aende akafanye shughuli za ngono. Naongea uongo? Wanatuma watoto wao wazazi wafanye shughuli za ngono ili wapate kipato. Wengine wanawatuma wakafanye shughuli za nini? Za kuchimba.
Hawa watoto wana hela. Walimu wapo wengine hatuna hela pale. Mimi nawaambia.
Leo hii tunapata mapolisi kata kutoa mikoa mingine. Ibindi hapa tukipata kijana amepata nafasi ya kwenda jeshi la polisi, atapatikana wapi endapo kama hata division 1 ikikosekana kwa kijiji cha Ibindi? Nani ameshafungwa kwa elimu hapa? Sasa hili swala hata kama wazee wenzangu mkiliona kwamba eti mimi nimesema ovyo, lakini ni kwamba elimu kama elimu Ibindi imeshuka sana.
Walianza karibia 100 na kidogo form 1 na form 2, lakini leo hii ukimuuliza mwalimu nadhani kabisa wamepungua. Shule iko vizuri, lakini shida watoto wanazidi wanapungua tu. Swala ni kama utoro, wanapungua. Sasa sijajua ili swala likoje, yani kiserikali na kwa wazazi kiujumla.
Kwamba tukifika pale wewe kimbia, kataa. Wazazi washitakiwe, wakamatwe. Itakuwa serikali inatoa majengo kama hivyo kweli, mtoto anashindwa kusoma kwa ajili ya kusema kwamba eti mzazi anasema mtoto hataki.
Yaani huwa nikisikia tatizo kuna masuala ya utoro, tunakamata. Ukishakamata tayari unawekewa vikao. Hawa wazazi, mtendaji anaonea sana. Si nini? Navaa magauni yangu haya, ukipita tu tayari ndio hela yetu, faini yetu ile 50. Lakini ukiangalia unakamata mara ya kwanza unampiga faini shilingi 50,000. Ndio maana nimesema kwa mujibu wa sheria ya nini? Ya elimu. Unamwagiza mzazi. Maana sheria inatuambia hivi, ukikamata mtoto ambaye ni mtoro lazima mzazi awajibishwe faini 50,000. Siwezi kwenda zaidi ya hapo. Kwa mara ya kwanza ukimpiga faini 50,000 mzazi au mlezi, wajibu unasema lazima mzazi aambiwe ampeleke mtoto wapi? Shuleni. Akimpeleka mtoto shuleni, lazima mwalimu unawasiliana naye, mwalimu anampokea. Na unavyoona walimu hapa, sema mwalimu mmoja alipo, tunashirikiana nao vizuri sana. Kuna mzazi mmoja mpaka alijaribu kwenda kwa afisa elimu kwenda kumsikiliza maneno mwalimu wa watu. Mwalimu alinipigia simu na yule mzazi tulikaa naye. Anaongea na mtoto wake nyumbani kwamba twende pale shuleni, ukasema wewe hutaki shule. Wazazi ndio chanzo wa Ibindi, msikatae. Ilifikia hatua kuna kina mama watano mwaka jana. Mwaka jana kina mama watano, kina mama sitaki kuwataja majina. Mpaka sasa mabinti zao watatu hatujui wako wapi. Humu kama tulivyosema mwanzo ni maeneo ya machimbo. Inafikia hatua mtu akitoka shuleni ile saa 8 saa 9 akirudi mtaani, kaisema mama mmoja, mzazi mwenyewe anamtuma mtoto wake aende akafanye shughuli za ngono. Naongea uongo? Wanatuma watoto wao wazazi wafanye shughuli za ngono ili wapate kipato. Wengine wanawatuma wakafanye shughuli za nini? Za kuchimba. Lakini wewe mtendaji ukiingilia katikati tayari unageuziwa maneno.
Mimi ni moja kati ambao mwaka jana nilitishiwa, nikawa naambiwa brother, huku utarogwa. Usifuatilie sana watoto wa hawa watu. Nikasema nitarogwa eh. Basi kama nitarogwa basi nitakufa tu. Kwani nikifa siku nyingine ataingia. Hamna shida, ndio maisha haya. Tuliwanusuru. Ina maana ilikuwa inafika sehemu watoto wanadondoka mpaka wanafika 40. Hawa wote 66 mnaosikia mwaka jana wanadondoka mpaka 40, tukawachezesha teshe wakafika 65. Lakini pia changamoto kubwa ni machimbo kama alivyokuja kusema mtendaji hapa. Yaani haya machimbo ukiangalia asilimia kubwa hao vijana chekecha yuko wapi? Yaani kuna watoto wengine mbunge mtoto anadiriki kukimbia shuleni, ameletwa na mzazi. Kuna wazazi wengine wanakuwa wanajitahidi, akifika pale, akiingia tu pale, mzazi ametoka na yeye ametoka, huyo ametembea. Kwa hiyo kama chama mkiliona hili zaidi, naombeni kama mtaweza kutujengea bweni pale, angalau mnaweza mkanusuru. Wale watoto wanatoka pale wanaingia wanachanganyika mtaani, mwenzake ana 10,000. Hao watoto wana hela, walimu wapo wengine hatuna hela pale. Mimi nawaambia mtoto ana hela mfukoni, mtoto anaenda anatoa 10,000 ananunua chai pale. Sasa utamwambia nini sasa? Watoto wana hela mbunge pale.
Maana hapa imeonekana ni watoto wanaacha shule wanakimbia kukimbilia kwenye nani, kwenye madini. Tufanyeje sasa? Sasa mimi nashindwa kujua, au serikali ije na sheria watoto wasichimbe madini. Niwaombe ndugu zangu, tutumie fursa hii ya elimu bure kwa kila mtoto wa Kitanzania kwa kuwahimiza watoto wetu wasome.
Lakini hawa watoto wanaosoma sasa hivi ndio taifa la kesho la Tanzania. Elimu safi. Hili ndio taifa la kesho la Tanzania. Kwa hiyo tuunge mkono juhudi za serikali, lakini na sera ya elimu, elimu bure kwa kila mtoto wa Kitanzania. Lakini serikali inakwambia elimu bure, serikali inajenga mashule, serikali inatoa mikopo kwa wanafunzi ambao wamefaulu mitihani vizuri kwa ajili ya elimu ya chuo kikuu. Lakini sasa serikali haiwezi tena kuja nyumbani iangalie kama mtoto huyu leo ameingia darasani au ameenda shule. Huo ni wajibu wa mzazi. Wazazi oye! Wazazi oye! Wazazi kwa kweli tuchukue majukumu yetu ya kuwahimiza watoto kwenda shule. Tena tujipe wajibu wa kufunua madaftari yao. Sio unamwacha mtoto anaanza darasa la, huu ni mwezi wa 8, toka Januari hujawahi kufunua daftari la mtoto. Hebu tuchukue wajibu wetu kama wazazi, tuwakazanie watoto na elimu. Ndugu zangu, kizazi kinachokuja sio cha kwetu sisi, kinahitaji watoto waelimike, na ndio maana serikali inaweka mkazo kwenye masuala ya elimu. Hawa ndio walinzi wa taifa letu. Sisi tutakuwa tumeondoka, taifa la Tanzania tabaki